Habari, karibu katika Royal Polyclinic Health Talk. Leo naomba tuzungumzie ugonjwa ambao unamaliza watu wengi zaidi ya mamilioni duniani, na ugonjwa huu si mwingine bali ni stroke, au kwa jina lingine tunasema kiharusi. Kiharusi au stroke maana yake nini? Stroke hutokea pale ambapo damu inashindwa kufika sehemu mbalimbali za ubongo na hivyo seli huanza kufa kidogo kidogo. Hii ndo maana ya stroke. Sasa katika kiharusi au stroke kuna aina kuu mbili za stroke ambayo nitataja majina yake na kuzielezea moja baada ya nyingine. Kuna aina kuu mbili za stroke. Ya kwanza tunasema ni ischemic stroke. Ischemic stroke, lakini ya pili tunasema ni hemorrhagic stroke. Ischemic stroke ni aina gani ya stroke? Tunasema hii ni pale ambapo mishipa ya kwenye ubongo inakuwa inaziba na damu kushindwa kufika baadhi ya maeneo ya kwenye ubongo. Hiyo ndo maana ya ischemic stroke. Lakini hemorrhagic stroke tunasema kwamba ni aina ya stroke ambapo mishipa ya damu inakuwa inapasuka, vimishipa vidogo vidogo vya damu vinakuwa vimepasuka na hivyo kupelekea damu kumwagika kwenye ubongo. Ischemic na hemorrhagic stroke. Hii ischemic stroke ndio inatokea kwa asilimia kubwa katika visa vyote vinavyotokea vya kiharusi. Sasa hivi nitakwenda kuzungumzia dalili za kiharusi au stroke. Kwanza tumeshaona dalili aina za kiharusi, kuna ile hemorrhagic stroke pamoja na ischemic stroke. Sasa dalili hizi tunasema stroke au kiharusi, dalili zake hujitokeza ghafla. Lakini kumbuka neno fast. Fast nikiwa namaanisha kuna neno F, ambayo F kwa lugha nyepesi tunasema ni face, maanake upande mmoja wa uso unakuwa umepinda au umeshuka chini. Lakini kuna neno A, A kwenye fast ile inamaanisha arm, mkono. Upande mmoja wa mkono unakuwa umelegea. Lakini kuna neno S, S maanake ni speech. Speech kivipi? Kwamba hotuba au pale unapokuwa unazungumza unakuwa unashindwa kutamka maneno kiufasaha au unashindwa kuongea vizuri. Na neno la mwisho T tukiwa tunamaanisha time. Time ni muhimu, tunasema muda ni muhimu. Pale unapo dalili au viashiria vyovyote vya dalili hizi za stroke, mwaishe hospitalini kwa ajili ya matibabu zaidi. Zipi sababu au vihatarishi, kwa lugha ya Kiingereza tunasema risk factor ya stroke au kiharusi? Kuna sababu kadha wa kadha ambazo tunaweza tukaenda kuzimulika na kujua kwamba mpaka mtu anapata stroke vitu gani vinaweza vikawa vimemsababisha akapata stroke. Sababu mojawapo inaweza ikawa shinikizo la damu lisilodhibitiwa, lisipodhibitiwa, nikiwa namaanisha una tatizo la pressure lakini pasipo kutumia dawa, pressure yako muda wote iko juu, inapelekea kupasua mishipa ile midogo na damu kuvujiana kwenye ubongo na hivyo kupelekea stroke. Pia tunasema kutokudhibiti tatizo la sukari, muda wote sukari yako iko juu kwenye damu, mwisho wa siku inapelekea pia tatizo la stroke au kiharusi. Pia utumiaji wa pombe pasipo utaratibu uliofaa, pia uvutaji wa sigara uliopitiliza. Tunasema pia kukosa ufanyaji wa mazoezi. Mtu asipofanya mazoezi mara kwa mara inaweza ikapelekea mtu akapata tatizo la stroke. Pia ulaji ambao sio mpangilio mzuri inapelekea kupata stroke. Licha ya hivyo, pia kuna sababu nyingine ya mafuta, kutokudhibiti mafuta au kuwa na mafuta, cholesterol iliyo nyingi kwenye damu inaweza ikapelekea kuziba mishipa ile ya damu na hivyo kupelekea stroke au kiharusi. Tiba na uokoaji wa mapema wa tatizo la stroke au kiharusi. Matibabu ya stroke yanategemeana na aina ya stroke. Kwa ischemic stroke tunasema wagonjwa wanatakiwa kufika hospitalini ndani ya saa 3 hadi 4.5 ili kupatiwa dawa kwa ajili ya kufungua ile mishipa ambayo itakuwa imeziba. Lakini kwa yule ambaye ana hemorrhagic stroke tunadhibiti damu isizidi kuvuja, lakini pia tunadhibiti shinikizo la damu. Nini kinga ya kudhibiti au kudhibiti stroke au kiharusi? Tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Fanya yafuatayo. Cha kwanza kabisa, pima shinikizo la damu mara kwa mara.
Fanya mazoezi mara kwa mara kadri uwezavyo, lakini licha ya hivyo, jitahidi kutumia vyakula vyenye mboga mboga na matunda. Epuka matumizi ya sigara pamoja na unywaji wa pombe uliokithiri, na licha ya hivyo, dhibiti sukari yako mwilini pamoja na mafuta mengi mwilini. Stroke inaweza kumpata mtu yoyote. Kwa elimu sahihi tunaweza kuzuia kwa pamoja. Sisi Royal Polyclinic tupo hapa kukuhakikishia afya yako inalindwa kila siku. Na pia usisahau kusubscribe, kulikes, kucomment, kushare na kubonyeza kengele ili kupata notification kwa vipindi vijavyo. Asanteni sana.